Hiyo ni vema mshirika kuwa na mahusiano mazuri na baba au mchungaji wake. Ni vema mshirika kuwa na mahusiano mazuri au na baba au kuwa na mahusiano mazuri na baba au na mchungaji wake. Inaendelea nasema hii inaonesha kuwa mshirika anafanana na mchungaji wake kwa sura ya ndani wala si kwa nje. Hufanya sawasawa na baba yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mahusiano mazuri ya muumini, nitumie lugha hiyo, muumini. Lakini Mungu akamuweka kuwa mtumishi, yani wa kumtumikia, kama ni mkoba kumsogezea, anamsogezea, ni chakula anampa, na Musa Mungu alimuita kuwa ni mwokozi wa wana wa Israeli, lakini wakati mwingine alimuita ni mchungaji wao wana wa Israeli, maana alisimama kama mchungaji. Lakini kwa kusimama kama mchungaji, wapo watu Mungu ambaye alimwandalia Musa wa kuwa karibu nao, na alipomwandalia kwamba wawe karibu naye, akawafanya kuwa chini yake ili wawe wamtumikie kwa yale ambayo anayoyahitaji Musa. Bwana asifiwe sana. Yaani wawepo watu, unajua unapokaa chini ya mtu sio kwamba unakaa kwa kudharaulika, hapana, unakaa ili na wewe uje uwe juu ya wengine.
Amen.
Kuna mtu anaweza akasema kwamba mimi kabisa niwe chini. Sitaki. Sasa usipokubali kuwa chini, tegemea kuwa chini siku zote. Lazima unyenyekee, ukubali kupanda kushuka chini, ili baadaye, ili mtu mwingine awe juu yako, halafu baadaye na wewe uwe juu, mwingine awe chini yako. Haleluya.
Amina.
Mchungaji Elias, nikitolea mfano tu, lakini hii haimlengi mchungaji Elias. Hata mimi nanihusu na washirika wangu, hata mchungaji Elias namuhusu, hata mwingine namuhusu, kwamba wewe uko hapa na yeye yuko hapa. Kilichowakusanyisha hapa ni kitu kimoja cha kumtafuta Mungu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani ukayachukua yale anayokuambia, yale anayokukemea unayaacha, yale anayokuruhusu kufanya unayafanya. Wapo jua ya kwamba umeanza kufanana na baba yako wa kiroho.
Amina.
Kwa nini unafanana na mama yako? Kwa sababu alikuzaa. Huyu naye amekuzaa kiroho. Kwa uchungu wake na mimba yake imo ndani ya neno la Mungu. Mimba yake ni ya kiroho. Sasa anataka akuzae wewe kwa kukupa maneno ya Mungu. Hayo maneno ya Mungu utakapoyaishi kama anavyokufundisha itakuwa ni raha kwake, lakini pia hicho ndicho kitakuwa chanzo cha kuvaa sura yake, cha kukipokea kila hicho unavaa sura yake. Ndio maana unakuta mtu mwingine anafanana mpaka hata kuhubiri la mchungaji wake.
Amina.
Kwa sababu gani? Ameyaishi yale ambayo mchungaji wake amemfundisha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi mchungaji wa mshirika wangu huyu ananipenda sana, tunapendana mshirika wangu. Yaani mshirika wangu yuko vizuri. Sasa wewe mama mchungaji, kama ni kuondoka uondoke tu kwa ajili ya mshirika. Bwana asifiwe sana. Hivi itakuwa inaunga kweli? Sio kwa hapana. Kwa hawa wanatakiwa wawe kitu kimoja, na ndio maana wamekaa karibu karibu. Hata kama mmoja akiweza mgongana, naambia nikune basi. Wewe huwezi kuwatenganisha. Bwana asifiwe.
Amina.
Kanisa unatakiwa kuwa pamoja na watu hawa. Upo hapa, hujui kwamba hapo umeweka ukuta kati ya wewe na Mungu. Maana baraka za Mungu haziji moja kwa moja kwako. Ngoja leo nikupe siri hii.
Tunaposema mahusiano na mchungaji ni jambo la kuchukulia undani. Kuna vitu vingine haviji moja kwa moja kwako mpaka atamke. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mpaka atamke neno huyu. Kuna wengine wamelibeba vibaya, anasema unajua Mungu ni Mungu tu, Mungu habagui, hata kama mchungaji asipotamka ananisikia Bwana. Hapana, Mungu ana mipaka.
Amen.
Lazima uijue mipaka ya Mungu kanisa. Kwa nini ukileta sadaka ujiombei mwenyewe, unamtaka mchungaji akuombee? Ukipata zaka ukaleta zaka, kwa nini ujiombei mwenyewe, unamtaka mchungaji akuombee? Kwa sababu Mungu ameweka kitu ndani ya mchungaji ili akutamkie wewe ufanikiwe.
Amen.
Na mimi nakutamkia leo kwa neno la mchungaji wako anayekutamkia kila siku kwa kupitia jina la Yesu uliye na mahusiano naye likubariki.
Amina.
Kuna wengine wameishi.